Kuna nguvu, kuna uwezo ndani ya maombi. Na nikwambia mpendwa, kuwa mwombezi, hata mambo mengine mtu hayaonagi. Wewe unakunywa maji moto na unasikia kama mtu yeyote ambaye amekunywa maziwa. Haleluya! Sababu neema ya Mungu imekutosha katika jina la Yesu. Nataka kunena juu ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Nehemia, Nehemia 1. Nataka kunena juu ya maombi kurejesha ukuta kule kumeharibika. Mungu ako na nguvu na uwezo na mamlaka ya kurejesha kule kumeharibika. Kitabu cha Nehemia, Nehemia 1, Nehemia 1, Nehemia chapter 1. Nitasoma kabla ndugu yetu aingie pale. Nehemia 1 ikiwa ni mstari wa kwanza, hata na mstari wa kwanza inasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20 nilipokuwepo Shushani ngomeni, Hanania mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari ya Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari ya Yerusalemu. 3. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutuma. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu wa mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake na hao kwa hao wapendao na kuzishika amri zake. Bwana asifiwe sana. Oh, asante sana. Naona tumewekewa pale. Wapendwa wapenzi, nataka kusoma nani? Nikasema na kusihi 5. Nikasema na kusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka kunena juu ya ndugu yetu mmoja anaitwa Nehemia Musa nabii. Nehemia nabii, wakati huo ananena hapa, alikuwa ndani ya nyumba ya mfalme akinywesha mfalme divai, na walikuwa wametekwa nyara. Nchi yao ilikuwa imepigwa, imetekwa nyara, wengine wamebaki, na wao wote wakapelekwa katika nchi za uhamisho. Nehemia alikuwa kwa mfalme katika nchi ya uhamisho ambayo ilikuwa nchi ambayo si kwao. Akiwa kule alikuwa anakumbuka kwao, alikumbuka watu wao, alikumbuka ndugu zake, alikumbuka kanisa, alikumbuka akiwa nchi ya ugeni. Alikuwa anakumbuka vizuri vile walimwabudu Bwana kule kwao, vile walikuwa na wakati mzuri katika ile mawazo na dini. Kuna watu walitoka kule Yerusalemu wakapitia pale kwake, pale kwa mfalme, wakisalimia Nehemia. Walipokuja akawauliza, na je, wale watu waliobaki kule katika nyumba kule nyumbani wako namna gani? Kitu ya kwanza akaambiwa, one, wako ndani ya shida nyingi, sababu baada ya pale kupigwa, maji uharibiwa, stima, hali ya hospitali haiendelei vizuri, kila kitu ikawa imeenda off. Tena akaambiwa ukuta umebomolewa na milango, ukuta umebomolewa na milango imechomwa. Ukuta ni security, yaani security imeondolewa na milango imechomwa. Aliingia kwa maombi, kuomba na kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Hebu sikia hii mpendwa, kama kuna kitu kinabadilisha mambo ni maombi. Unapoingia ndani ya Mungu unatengeneza ushirika wako na Mungu. Unapoingia ndani ya Mungu kuna milango hufunguka. Yeremia 33:3 husema niite nami, hebu tuletee, nitakushukuru sana Nehemia. Hebu kuna maneno tuone pale katika Nehemia, si Nehemia, Yeremia 33:3 ambaye husema vizuri ya kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha the good. Ndio hiyo inasema Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia. Tuko pamoja mpaka hapo? Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Nataka tuangalie mambo makubwa na magumu inamaanisha nini? Kile umeenda kuomba, unaomba pengine Mungu akubariki na watoto wasome, umeenda kuomba Mungu akubariki akuponye, My brother mwingine, wacha apostle mwingine ambaye ni mkubwa wangu kidogo. Huyu tulikuwa alikuwa amekuja hapa wakati wa nini? Yule alikuwa hapa mrefu, naitwa John. Huyo ndugu yangu tumekaa naye sana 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 sana. Huyu ndugu tulikuwa tukiomba kule Nakuru. Tuko katika nyumba kadogo tuka self confused one room. Na sisemi ni mbaya self confused. Lakini namaanisha hivi, hiyo nyumba yetu ilikuwa nyumba ndogo. Ukienda hatua moja mbele ni kitchen. Hatua nyingine kando ni sitting. Hatua moja kando nyuma ni bedroom. Yaani katika hiyo hali, lakini Mungu hututoa. Ana mwana wapendwa. Mungu hutuondoa katika ile hali. Tukiwa ndani ya hiyo nyumba yetu ndogo, hiyo nyumba kitu ya kwanza haikuwa na kiti. Haikuwa na kiti, tulikuwa tunakalia mawe. Kitu ya pili haikuwa na kitanda, tulikuwa tunaweka makaton na usiku tunavaa manguo mingi. Hiyo nyumba haikuwa na vitu mingi. Haleluya. Ni sawa, ni Daudi. Unaona nini wapendwa? Hiyo nyumba nimekuambia vile ilikuwa sawa. Tulikuwa tunaomba. Siku moja tukaambiana nyumba hiyo ikiwa na hiyo shida zote nimekuambia, ikawa na deni ya miezi 3. Sasa tukaona hapa hatuna chakula, nyumba iko na deni, afadhali tukaombe na tufunge. Sasa tulipoenda kufunga na kuomba na kufunga, kuna crusade ilikuwa mbele yetu. Tulikuwa tunaenda kuombea for 2 weeks. Tulikuwa tumeenda kwa wiki mbili kwa hiyo cave nilikuwa Nakuru. Tulipoenda kwa ile cave kuomba, tulipoomba for those 2 weeks, baada ya kuomba, kabla tujatokea kule, ile nyumba iliibiwa. Na mimi nikuuliza, iliibiwa nini? Kulingana na wewe. Sasa haina viti, haina kitanda, haina mattress. Kile tulikuwa tunasema kwa hiyo nyumba, tulikuwa tumeweka curtain. Sasa tukiomba, tulianza tukaambia tuongee, tuongee, tuongee uzima ndani ya hiyo nyumba, na tuongee kile hakiko kama hakiko, kile hakiko kama iko. Kwa Kiswahili kiko kiko kikiko kiko, si ndio? Ene kile hakiko tuseme kiko. Sasa tuko tunaomba hivi, uikalia mawe unaita sofa set. Sawa, tuko pamoja. Hebu weka hiyo sofa set vizuri, unaweka mawe vizuri. Sasa majirani walikuwa wanasikia sofa set, kitanda, stima, roho na gas. Na ukumbuke hiyo yote hakuna. Ile iko pale ni kajiko ya makaa, na ile iko pale ni hiyo makaa zote tunalalia, na ile iko pale ni mawe. Kile kilitokea ni hiki. Tukiwa kule mlimani tukiomba, ile nyumba ilikuja ikaibiwa. Wenye kuiba walifikia kuna vitu. Kile walienda nacho hakuna, kwa sababu hakuwa na vitu. Lakini kulingana na majirani walisema vijana walikuwa na viketi, vijana walikuwa na gas, vijana walikuwa na vitanda, kila kitu kimeenda. Tukiwa kupanda kwa maombi ili turudi chini, turudi nyumbani, kuna mtoto mmoja wa Sunday school alikufa. Wakati tulikuwa kanisa ingine kubwa tu, na tulikuwa walimu wa Sunday school. Mtoto mmoja wa Sunday school alikufa. Alipokufa tukawa tunatafutwa na wazee wa kanisa, na ili mtu mmoja atumwe kwa mazishi. Mazishi tulikuwa twende mpaka na upande wa Kisumu. Sikia, tulipoteremka kufika kwa nyumba, tukaambiwa na majirani kuna wazee wanaotafuta wa kanisa, sababu kuna matanga inaendelea pale kanisani. Tukaenda kanisani kutafutana na wazee. Wazee wakatuambia, kwani mlienda wapi? Tulienda maombi. Poleni sana. Tulikuwa kwenu tumeona kila kitu imeibiwa, lakini msiwe na shida, kujeni kwa matanga kwanza, tupange matanga alafu tuone namna gani. Unajua nini wapendwa? Watu walijitokeza watu 5 kutubariki na nyumba. 5 wa kanisa, wale matajiri matajiri. Sema wakuje kwangu, wakuje kwangu. Sababu wanasema kama nyumba iliibiwa kila kitu, watakula nini? Watakaa wapi? Watalala wapi? Na wakumbuke tulikuwa na the same line, ndio tulikuwa na sisi. Nataka kusema nini? Tulipopewa nyumba tukachagua nyumba moja. Watu wakajitolea wakatupea mattress, wakatupea hizo vitu ambavyo zilikuwa inatakikana na vitu vingine, na nyumba ikajaa. Nataka kusema nini mpendwa? Unapoomba kuna milango ingine hufunguka. Abedi anasema kwamba mambo makubwa magumu usiyoyajua. Unapoenda mbele za Bwana kuna milango hufunguka, ambaye neema ya Mungu inakuwezesha. Ambaye mpendwa, kuna nguvu zinakuja ili ziweze kufungua milango. Hebu tuone Nehemia akifunguliwa milango sasa. Okay, turudi kwa Nehemia na tukushukuru. Turudi kwa Nehemia 2 sasa. Nehemia ameomba, amefunga, ametafuta uso.
Bwana. Nehemia 2 verse 1. Nehemia 2 verse 1. Ya, kabla iletwe pale, hapo nimekuja. Nehemia 2:1 inasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 na hebu lete mbili, lete mbili, mbili. Ah, good. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe una ugonjwa? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Sikia, yeye Nehemia hakwenda kuomba ili apate kibali kwa Nehemia, kwa mfalme. Hakwenda kuomba atafuta msaada kwa watu wakubwa. Hakuomba ili, aliambia Mungu kitu ya kwanza katika maombi yake, kujisomea peke yako hapa mbele. Alisema kitu ya kwanza, alitubu dhambi tu. Alipotubu dhambi, akamimina dhambi za Israeli mbele za Bwana, akatubu dhambi zao mbele za Bwana, na akaweka ahadi za Bwana. Mungu ulisema nini? Jehova ulisema 1, ya kwamba tukikurudia utaturudia. 2, tukiwa mbali utaturudisha. 3, tukikuamini utatenda. 4, ahadi zako hazivunjiki. Haleluya. Hiyo ndiyo alinena. Na aliponena hivyo, naye Mungu ilibidi aingie katika hiyo kitabu nilikuwa nimekuletea na 3:3, ya kwamba mambo magumu sasa, mambo magumu. Angalia hapa, kwa nini anaogopa? Anaogopa kwa sababu hakuwa anatarajia. Hakutarajia mfalme ajue kile kinaendelea. Hakutarajia mfalme amwite. Hakutarajia mfalme ajue kuna kitu kinaendelea. Hiyo haikuwa nia yake, lakini tayari alipoomba na akakiri dhambi zake mbele za Bwana, na alipotafuta uso wa Bwana, alipomimina dhambi za Israeli mbele za Bwana, neno la Mungu lasema ni milango ilifunguka. Haleluya! Neema ya Bwana ikafunguka, na Mungu akaona sasa, Mungu huanza mahali popote, anaweza anza mahali popote. Baada ya kumlilia, baada ya kumwaga mpendo mahitaji yako mbele za Bwana, neno la Mungu lasema sasa amepitia mfalme. Hiyo inasema basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Hii ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Twende mstari wa 3. Ameogopa, lakini chance imepatikana, mlango umefunguka. Haleluya! Amepata kibali na neema. Wacha tupe sasa, wacha tupe neno kule. Ah, good. Milango ikifunguka, mpendo, take the chance. Tupa maneno sasa. Inasema namna gani? Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Haleluya! Mlango umefunguka, neema imepatikana. Sasa nikupatia na haja zako katika jina la Yesu. Hatua ya kwanza, kuomba na kufunga. Baada ya kufunga, neema imepatikana mpendo, milango inafunguka, nguvu za Bwana zinafanya kazi. Sasa niwe tayari, mlango unaweza funguka mahali popote. Haleluya! Kama vile dada yetu amesema kwamba kwingine kuna yale anapitia na mwingine kama huyo. Wacha nikuambie, ni wakati wa kumwaga, ni kwenda mbele za Bwana kwa kuomba na kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Na chance ikipatikana, sema neno katika jina la Yesu. Okay, 23, 24. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwambia Mungu wa mbinguni. Nikamuomba Mungu wa mbinguni. Okay, ili apate kineema hiyo. Sikia mpendwa. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vyema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unitume mpaka Yuda, niende katika mji wa makaburi ya baba yangu nipate kuijenga. Aha, twende. Mfalme akaniambia, akaniuliza, malkia akiwa ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vyema kunituma, nami nikampa muda. Twende nyingine tuone inasemaje. Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vyema na nipewe nyaraka kwa watawala walio ng'ambo ya Israeli tumefanya dhambi, sababu dhambi linatutenga na Mungu. Kitu ya kwanza ni kutubu dhambi. Kitu ya pili, ongea agano la Mungu. Mungu alisema nini? Alisema nini kuhusu maisha yangu? Alisema nini kuhusu mtu ambaye amegonjeka? Amesema nini kuhusu mtu ambaye hana pesa? Amesema nini kuhusu watoto wetu? Ongea hiyo Mungu amesema. Baada ya hiyo unapata kibali na neema katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Akapewa wakati, neno la Mungu linasema akapewa zile nyaraka. Tuende hiyo nyingine, tuende kuna what? Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kuutunza msitu wa mfalme, ili anipe miti na ya kutengeneza boriti kwa malango na ngome ya hekalu na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakapoishi mimi. Naye mfalme akanipa, maana mkono mwema wa Mungu wangu ulikuwa juu yangu. Haleluya. Kile napenda ni hiyo, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Alipoomba, kumbuka ni yeye tu ambaye ametekwa nyara, ni yeye tu amekuwa kwa mfalme, ni yeye tu. Lakini alipojua what is going on, kile alifanya ni kutafuta uso wa Bwana, na mara moja mkono wa Bwana ukawa juu yake, akapata kibali. Sasa the same mfalme ambaye amekuwa naye ndani ya nyumba, ambaye alisaidia mapema, the same mfalme ameguswa, amebadilishwa, amepewa mzigo. Kwanza anamuuliza nikufanyie nini? Watu unataka nini? Nifungulie kila kitu. Haleluya, Bwana asifiwe. Maombi inafungua, maombi inatupea neema, maombi inatuongoza. Sasa tuende kidogo, usikie sasa amefika huko. Twende verse what? Acha niangalie verse what. Hebu twende verse 19, verse 19. Baada ya twende 19. Unaona, baada ya alipopewa nafasi ya kuenda, sasa amefika kule na ameanza kazi. Wale watu ambaye mapepo ilikuwa inapingana naye, sasa naye inainuka. Lakini kumbuka, alipoomba alipata neema, akapata nguvu, akapata uwezo, akapata kibali. Sasa amefika, ameanza kutengeneza ukuta, ametengeneza ukuta, amejaribu kutengeneza ukuta wote. Sikia sasa, adui ndiye ameinuka. Inasema hivi, lakini Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka waliotudharau wakisema, ni nini neno hili mlilolifanya? Je, ninyi mtaasi juu ya mfalme? Twende 20. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Sikia hii, sikia hii. Ukianza na Mungu unamaliza na Mungu. Vile alianza na Mungu katika hali ya kuomba na kufunga, vile alianza na Mungu, Mungu amemfanikisha kujenga ukuta. Hata adui wanapokuja tayari nguvu ziko. Yes, na mfalme ambaye alipata kibali kwake, saa hii naongea juu yake ni Mungu. Ukipata neema kwa Mungu ambaye ni mfalme wetu, yeye ako na uwezo, ako na mamlaka yote, ako na ushindi wote. Hata adui wakiinuka, mwisho wa mambo, kitu kile najua ni kwamba yeye Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Na akaambia adui ya kwanza, nyinyi hamna sehemu, hamna haki, hamna kumbukumbu katika Yerusalemu. Hebu nikumalizie na hii neno ambayo nasikia Mungu ameweka ndani yangu. Shukuru Mungu umepewa nafasi ya kumsifu Mungu. Haleluya. Kuna watu hawajapewa nafasi, hawana sehemu, hawana haki na hawana kumbukumbu. Shukuru Mungu amekufanya kuwa mchungaji, amekufanya kuwa mwimbaji, amekufanya mpendwa, saa hii unaweza kuomba, unatafuta Mungu. Kuna mtu hana sehemu, hana haki na hana kumbukumbu. Shukuru Mungu hiyo neema, ichukue vizuri, mwabudu Mungu vizuri bila kuogopa, hata ukijikuta hapo peke yako. Na kuambia endelea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sababu uko hapo kwa ajili ya watu, uko hapo kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri kujua hivyo mpendwa kwamba hatuendagi Haleluya, katika jina la Yesu. Na ushukuru Mungu sana kwa hiyo nafasi Mungu amekupea, amekuokoa, amekusaidia na kuambia, amekuepesha mengi sana. Mimi nakumbuka nikiokoka na nimewahi toa ushuhuda hapa. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Mogo, alikuwa rafiki yangu sana. Mogo tumecheza naye utotoni, Mogo ni rika yangu, na Mogo tumekuwa na wakati mzuri sana na yeye tukiwa vijana. Nilipookoka Mogo akaniambia nimetupa bao. Haleluya. Najua rika ya mtu, mtu haogopagi mtu. Namwambia kabisa, kabisa umetupa bao adha. Nilikuwa kalile toto. Yeah. Sasa nikasikia vibaya. Kama siku mbili hivi nikatafuta jawabu. Sababu sisi wakati wetu haungeshindwa na mtu. Lazima utafute jambo utakonga ile yake ya kwanza. Nilikuja siku nyingine nikamwambia Mungu, sikia. Nilitupa bao nikachukua dhahabu. Nikamwambia tuambiane tuangalie bao inakaaje na dhahabu inakaaje. Bao inaoza, bao inachomeka, bao inakwisha, lakini dhahabu inadumu milele. Haleluya. Nimejaribu kuhubiria Mungu wakati tumekuwa na yeye. Mungu alikataa Mungu kabisa. Alipokataa Mungu, yeye amekufa hapa juzi tu 1995. 1995. 1995 ilikuwa wapi? Anyway, 1995 ndio Mungu amekuja kukufa na amekufa na ukimwi. Ile mbao alikuwa anataka kunitupisha, yeye ndiye ametupa. Haleluya. Na kusema namna hiyo wapendwa, ni vizuri tumjue Mungu, tutembee na Mungu. Na wewe ndio umeokoka, sio sisi. Haleluya. Na mimi ndiye nimeokoka, mimi nijielewa, unaona gani? Mimi wakati mwingine mimi nataka nidhani kule kwetu mimi naendelea na drama peke yangu kwanza. Nikiwa kusambina piga nyimbo kabisa kabisa kabisa, na ndio maana naomba. Haleluya.